Mambo mambo, watu wangu, hope mko poa. Yeah, najua unashangaa huyu jamaa ameketi aje kwa gari. Normally siketingi hivi, lakini najua si kila siku vitu zienda vile zinafaa. So my car broke down and actually ni battery imekataa kufanya. Watu wangu, sasa as we speak it's 44 degrees, eh, hapa Dubai ama huku Dubai. And of course services za huku zinakuanga more advanced. So as I'm seated right here, kuna watu wa kufix gari yangu nishawapata kule kwa mtandao. Anytime from now watakuwa hapa, lakini the reason nafanya hii video ni nataka kuambia mtu mwenye ako hapo, kwa sababu kuna mtu ashaikuwa na safari, you expected somewhere, una rush job, unaendea mtu hii shule, ziara zako tu, so alafu una jam zile za like why today, why now, mbona hii gari imekataa kufanya saizi? Si mnaona venye na sweat. Dubai joto ni noma sana watu wangu, hapa naungua nikiweka mai hapa chini inaiva. Anyway, so watu wangu, natry kusema ukijipata kwa situation kama hii, just chill, relax, vitu zitaendelea tu, but cha muhimu ni unakosa kufikiria deeper, like reason why hii gari imekataa kufanya, reason why battery yangu imefail, na hii ni gari mpya, and so but later on maybe ndo unakuja kurealize maybe kuna kitu mbaya ingenihappenia, unajua. So maybe umekuwa saved mazina gari hiyo hiyo tu yako, so you never know nini ilikuwa inaningojea hapo mbele. Of course you can see, mnasikia hadi kelele hiyo huko, kelele unasikia hizo gari zikipita, hiyo ndio inaitwa Sheikh Zayed Road. Hiyo ndio ile the busiest highway. I don't know kwa dunia ama I don't know, but anyway, that's the famous Sheikh Zayed Road. I'm just somewhere beside the road next to metro station hapa katikati hapa kunaitwa wale watu wako hapa Dubai, kuna mahali inaitwa Financial Emirates Tower, Twin Tower, the Emirates Towers hapa. Yes, I hope mko poa. How is your day going? Popote ulipo. Yeah, this is how my day is unfolding. Eh? So gari yangu imeamua wacha leo ni kusave. At least mi najua, so siwezi kasirika. I'm expected somewhere by the way, sana sana, but they will have to understand gari imekataa kunipeleka hapo. They will have to understand why umemiss flight. They will have to understand why kumenyesha umeshindwa kutoka. They will have to understand kwa nini mwavuli yako imekataa imeharibika. They will have to understand kwa nini umesahau sweta kwa nyumba na upati key, kumbe umefungia key kwa nyumba. So hizi vitu zi happen. Alright? I'm not here to preach, but I'm just here to let you know the reality. Hapa vitu zina happening kwa hii dunia sometimes. Only the wise one wata understand. So yeah, mi life iko hivyo na ikikataa imekataa, usiwai force issue. Alright? Bora tu uko na katishu. Naongelelea wenye wako hapa Dubai, ikikupiga unachukua katishu kengine kadry, alafu unakuwa hydrated kwa sababu hii jua inaweza kuweka chini. As I was walking somewhere, kwa sababu kuna metro iko hapa, nikatembea hapo ni hapo kando nikapata wasee wanne hivi wamezingira mtu mmoja and I think there was an ambulance coming on the way. Kuna mtu alikuwa amefaint hapo. Hii jua joto ni noma, kama hujaizoea ni noma. Hii kufaint haraka. Alright? Hii ndio time watu wengi wenye wameishi hapa wana travel, eh? Wanaenda ile inaitwa summer holidays. Alright? Yeah. Kila kitu kitakuwa poa. Alright? I hope pia side yako kila kitu kitakuwa poa. I hope one day utaikaa chini ufikirie, mbona ile kitu ilifail, mbona ile job sikuipata, mbona ile job iliharibika, mbona ile kazi vitu zilienda tu hivi nikapata nimevutwa kazi. Alright? Kuna sababu kubwa sana. So everything will be okay. We just have to understand Cha muhimu uko alive. You know, you're still breathing. That's the best gift you can ever have. God bless sana. Every day keep on watching and keep on trying. Endeleeni kuwatch. Now keep on trying mazee. Jaribu kila kitu. Jaribu. Ikikataa usiforce, move to the other one, no? Ukiona kitu inakataa, kuna vile nakupeleka hivi, skip, swap, next. Alright? And one day you never know.